Sifa. Bwana apewe sifa. Kwa majina naitwa Peter Irungu, Peter Irungu Guchu. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Asubuhi ya leo namfurahia, namshukuru Mungu nikimwambia ni asanti juu pahali amenifikisha, najua ni mkono wake. Bwana wetu apewe sifa. Naendelea tu kumsihi aendelee kunishika mkono, aendelee kunipa nguvu juu najua kama yeye hayuko ndani yangu ama kunishika mkono sitaweza. Bwana wetu apewe sifa. Ye Musa akiongoza wana wa Israeli akamwambia watu ama ulimwengu utajuaje we uko pamoja nasi kama hautaenenda pamoja nasi? Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo naomba Mungu akaenende pamoja nami, na ndio hata ulimwengu ukajue ate Mungu ako pamoja nami. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo jina la Mungu liinuliwe. Mungu ako na kusudi jema kunisimamisha mbele ya wana wake, na ako na kusudi jema kupitia Roho wake Mtakatifu. Bwana wetu apewe sifa. Nataka tukaenende kwa neno katika Zaburi 40. Zaburi ama Psalms 40. Najua Mungu atatubariki. Gwetera, wacha nisome na Kikuyu. Nancy, naweza kunisomea kwa Kikuyu?
Gweterera ndetereire Jehova o ngirĩrĩirie, nake akĩĩhũgũrĩra akĩnjerekera, agĩĩtĩkĩra kũigua kĩrĩro gĩakwa.
Amen. Bwana wetu apewe sifa. Mnenaji wa hili neno aliongea alikuwa ni Daudi. Bwana wetu apewe sifa. Akanena na akasema. Nisomee kwa Kiswahili, brother.
Nalimngoja Bwana kwa zaburi, akaniinamia, akasikia kilio changu. Akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi, akanisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu.
Bwana wetu apewe sifa. Ati nalimngoja Bwana kwa zaburi. Ati gweterera ndetereire Jehova ongirĩrĩirie. Bwana wetu apewe sifa. Mnenaji wa hili neno alisema alimgoja Bwana. Bwana wetu apewe sifa. Ni vizuri kujua kumgoja ama kungoja kitu ni kungoja namna gani. Bwana wetu apewe sifa. Kuna wakati hata sisi tunakuaga na kungoja. Bwana wetu apewe sifa. Neno la Mungu liinuliwe. Kuna kungoja, gweterera ndetereire Jehova ongirĩrĩirie. Na wakati nilikuwa nafikiria juu ya hili neno, nilikuwa nafikiria wakati unaweza ambiwa na mtu unigoje katika stage ya Ruaka. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo kugoja ni kusemaje? Ukiambiwa na mtu umgoje, tuseme umeambiwa umgoje katika stage ya Ruaka ama umgoje katika compound ya kiwanja cha Victory. Bwana wetu apewe sifa. Sidhani ukikaa katika ili compound na usikie umechoka, Bwana wetu apewe sifa, na uenende uende ukamwangalia katika stage nyingine, sijui kama mtapatana. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo kungoja ni kusemaje? Na ndio mwandishi wa hii Zaburi alinena, nilimgoja Bwana kwa saburi. Kwa hivyo ni kungoja bila kuchoka. Bwana wetu apewe sifa. Sio kuchoka na kuona kama yeye hakuji. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo ni kumgoja Bwana. Tumeona ukienenda kwa stage nyingine kwa yule mlikuwa mmeagana, Bwana wetu apewe sifa, ama mlikuwa mmeongea pamoja mkutane, hamtaonana. Neno la Bwana liinuliwe. Na hivyo ndivyo tu mnenaji alikuwa anasema, ati yeye alimgoja Bwana. Kwa hivyo alimgoja bila kuchoka. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo it doesn't matter zile challenges alipitia. Bwana wetu apewe sifa. Unaweza kungoja Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo Daudi akamgoja Bwana kwa saburi bila kuchoka. Sisi tunamgoja Bwana aina hiyo. Bwana wetu apewe sifa. Ama mioyo yetu huchoka, mioyo yetu huona kama amekaa. Do we give our God a limit? Bwana wetu apewe sifa. Juu ukiona mkiagana na mtu atakuja saa 5 apitishe tu kidogo. Bwana wetu apewe sifa. Wewe utachoka urudi nyumbani ama utamgoja? Tunamgoja Mungu kivipi? Bwana wetu apewe sifa. Daudi yeye mwenyewe akiongea anasema nilimgoja Bwana kwa saburi. Kwa hivyo hakuna kuchoka, hakuna kuangalia pande ingine, hakuna kuangalia pahali pengine. Bwana wetu apewe sifa. Sio kanisa la Victory leo, Bwana wetu apewe sifa. Kesho ni Catholic, Bwana wetu apewe sifa. Hakuna kanisa lasema ni baya, lakini ni lazima uwe na utulivu. Bwana wetu apewe sifa. Sio siku ya leo unakuja, kesho unaenda kutafutilia kwingine, na yeye Mungu alikuambia umngoje hapa, atakukuta vipi? Praise the name of the Lord. Nake akihũgũrĩra akĩnjerekera agĩtĩkĩra kũigua kĩrĩro gĩakwa. Bwana wetu apewe sifa. Baada ya kumgoja Bwana, Daudi akamgoja Bwana na yeye Bwana akaja. Bwana wetu apewe sifa. Ati Bwana akaja akaniinamia, akasikia kilio changu, akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi, akasimamisha miguu yangu mwambani. Nake akihũgũrĩra akĩnjerekera agĩtĩkĩra kũigua kĩrĩro gĩakwa. Kwa hivyo ukishamgoja Bwana, kama vile Daudi ananena, kwanza ni kujua kumgoja Bwana. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo ukishamgoja, Mwathani arogocwo. Am I talking to somebody? Ni vibaya kama vile mchungaji anasemaga unaongea peke yako. Bwana wetu apewe sifa. Amina ni kusema na iwe hivyo. Bwana wetu apewe sifa. Sometimes twanoiga Mwathani arogocwo tukoiga ameni na tuti ũrĩa tũroiga. Bwana wetu apewe sifa. It's good to know what you are saying. Bwana wetu apewe sifa. Ni kusema na iwe hivyo. Daudi akamgoja Bwana, na wakati alimgoja Bwana, Bwana akaja. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo ukimgoja Bwana kwa zaburi, Mungu hukuja. Bwana wetu apewe sifa. Na ni kilio, alimgoja naye Mungu akaja akasikia kilio chake. Juu wakati ulimgoja Bwana, kuna lile jambo ulikuwa umesimamisha, ndio Mungu akutimizie. Bwana wetu apewe sifa. Nalo neno linasema ati wakati alimgoja akaniinamia, akasikia kilio changu. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo Mungu, hata kama Daudi aliteseka, hata kama Daudi alipitia challenges ya aina gani, ilifika wakati Mungu akaja. Praise the name of the Lord. Na akaja na akatenda, akasikia. Kikuyu inasema agĩtĩkĩra. Bwana wetu apewe sifa. Agĩtĩkĩra kũigua kĩrĩro gĩakwa. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo kutongoja kwetu ama kukataa kungoja Mungu kwa zaburi, saa ingine inafanya Mungu kutosikia vilio vyetu ama kilio chetu. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo mahitaji, saa ingine tunaweza kuwa tuko na shida. Praise the name of the Lord. Na saa hiyo unakuja unaingia Sunday ya leo, unaona kama hakuna Mungu na unatoka. Bwana wetu apewe sifa. Kesho hautakuja hapa, utaenda pahali kwingine. Na saa hiyo ni malalamishi. Saa hiyo tu ni kusema sijui Mungu anataka nini nami. Bwana wetu apewe sifa. Huwe Sauli, wewe haumgoji Bwana kwa zaburi. You don't have patience. Haumgoji Bwana kama vile Daudi alivyomgoja. Bwana wetu apewe sifa. Juu tushalilia Mungu na tushakaa na shida, tukililia Mungu ili hali tunaona kama Mungu hatusikii. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ni kumgoja Bwana kwa zaburi. Usimpatie Mungu wakati. Bwana wetu apewe sifa. Wacha kuangalia wengine. Daudi hasemi hapa aliangalia wengine, anasema yeye
Salvation is for you and you alone. Praise the name of the Lord. Naonaga hapa tu watu wakija kuombewa hakuna wageni wanaingia hapa. Hata mara mingi naonaga Bwana ameingia,
Bibi amekuja baadaye.
Bwana wetu apewe sifa. Mama ameokoka, Bwana ameokoka, watoto wanakuja baadaye. Bwana wetu apewe sifa. Na ni kila mmoja yeye peke yake. Kwa hivyo salvation. Kwa hivyo kwa moyo wako wewe ndiye utajua vipi utamgoja Bwana. Wewe ndiye utajua vipi unamlilia Bwana. Ukiomba Bwana, ukimjulisha mahitaji yako, jiulize wewe unamgoja Bwana kwa zaburi? Bwana wetu apewe sifa.
Twende namba 2, brother.
Akĩ-
Sister, kwanza soma na Kikuyu. Sorry.
Akĩnduta thĩinĩ wa irima rĩũru rĩ mũro, o thĩinĩ wa itomboya kũu mũtoro-inĩ. Agĩkinyithia magũrũ makwa ihiga igũrũ, mĩkinyĩre yakwa agĩkĩmĩrũmia. Agĩgĩkĩra kanua gakwa rwĩmbo rwerũ, o rwa ũgooci, ngoocage Ngai witũ naruo. Andũ aingĩ marĩonaga ũguo na magetigĩra, magwate kwĩhoka Jehova.
Amen.
Akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi, akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu.
Akĩnduta thĩinĩ wa irima rĩũru rĩ mũro, o thĩinĩ wa itomboya kũu mũtoro-inĩ. Bwana wetu apewe sifa. Neno la Mungu linasema akanipandisha toka shimo la uharibifu. Juu ya nini? Juu ya kumgoja Bwana. Bwana wetu apewe sifa. Sio kuangalia, it's not the time ya kuangalia neighbor yako. Bwana wetu apewe sifa. Mara mingi tushakuwa na vita hata kwa nyumba. Wewe unaenda unaangalia neighbor yako, haujui kumgoja Bwana, haujui. You don't know which challenges he or she has passed. Bwana wetu apewe sifa. Haujui alimgoja Bwana wakati ngapi? Haujui alimgoja Mungu vipi? Bwana wetu apewe sifa. Lakini wewe ukiangalia dada ama ndugu yako ambaye mko neighbor, unaanza kulalamika. Bwana wetu apewe sifa. Daudi anasema akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi. Utelezi ni kusema namna gani? Pahali ulikuwa umeanguka, pahali ulikuwa na shida, Mungu, pahali ulikuwa katika shimo, juu ya kumgoja Bwana kwa zaburi, Mungu na yeye akaja na mkono wake wa nguvu. Bwana wetu apewe sifa. Daudi anasema Mungu akaja na akanipandisha, kwa hivyo akamtoa kutoka kwa shimo. Praise the name of the Lord. Juu ya nini? Ya kumgoja Bwana kwa zaburi. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo ni kujua kumgoja Bwana. Utamgoja Bwana kivipi? Utamgoja Bwana ukiangalia wengine, hata ukijua vile, ama ni wewe ujue uhusiano wako na Mungu. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo it's a high time tujue kumgoja Mungu, tutamgoja namna gani? Yes, tuko na shida. Yes, tuko na mahitaji. Kuna jambo ambalo umesimamisha mbele zake. Bwana wetu apewe sifa. Lakini tutamgoja Mungu ama utamgoja Mungu vipi? Daudi anasema akaja akamtoa katika utelezi. Biblia ya Kikuyu inasema mtoro-inĩ. Kwa hivyo ni pahali kulikuwa na uchafu, ni pahali kulikuwa na mambo mengi ambayo watu wakiangalia hawangeona kama wewe unafaa. Bwana wetu apewe sifa. Lakini Mungu akaja na akamtoa katika hiyo aibu. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo kumgoja kitu, kumgoja Mungu ni jambo la maana. Na kujua, kitu cha kwanza ni kujua utamgoja Mungu kivipi. Bwana wetu apewe sifa. Sio kuomba tu. Juu ukiona Daudi akisema ati Mungu akaninamia akasikia kilio changu. Kwa hivyo Daudi alikuwa na kilio. Kuna jambo alikuwa amesimamisha mbele ya Mungu. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo wakati tuko na shida, wakati tuna mahitaji, each and everybody, lazima kuwe mtu ako na jambo ambalo amesimamishia Mungu wake. Bwana wetu apewe sifa. Hilo jambo wakati unataka Mungu akutimizie, hilo jambo wakati unataka Mungu akutendee, unamgoja vipi? Sio kumgoja Mungu tu, sio maombi tu. Bwana wetu apewe sifa. Sio kusema unaomba tu. Hauwezi kuwa unaroita hapa unaenda kila pahali. Bwana wetu apewe sifa. Ukikuta watu Mwimbaji akaimba akasema ati tutigathiĩ tukinyuaga maria njĩra-inĩ. Bwana wetu apewe sifa. Sio kukuta pahali popote kuna watumishi ama pahali popote unakuta watu wakiombewa na unainamishwa kichwa chako. You don't know the spirit which is dwelling and reigning to that place. Bwana wetu apewe sifa. Na tukaambiwa na neno tuwe tunajaribu maroho. Bwana wetu apewe sifa. So it's a high time to know yourself. Ujijue wewe mwenyewe. Kumgoja Mungu ni kumgoja vipi? Bwana wetu apewe sifa. Daudi yeye alimgoja, na wakati alimgoja kwa zaburi, Mungu akaja na akamtoa kutoka kwa ile aibu ama kutoka kwa ile shida alikuwa. Bwana wetu apewe sifa. Akasimamisha miguu yangu mwambani, akazimarisha hatua zangu. Bwana wetu apewe sifa. Agikinyithia magũrũ makwa ihiga igũrũ, mĩkinyĩre yakwa agĩkĩmĩrũmia. Bwana wetu apewe sifa. Sasa hiyo ndio watu wanaanza kusema ũrĩa mũndũ nĩ mũrathime. Bwana wetu apewe sifa. Ngenaga mũno, nafurahi sana juu ile mdomo itakulaani, ile mdomo itaongea mambo yako, hiyo tu mdomo ndio inasema wewe umebarikiwa. Hiyo mdomo ambayo ilisema wewe haufikirii, huyo mdomo ambao ulisema wewe kila siku ni kanisa, kila mnaenda Monday, mnaenda Wednesday na mnaenda hata Friday. Bwana wetu apewe sifa. Kila wakati nyinyi ni kanisa, lakini hiyo mdomo tu, hiyo kinywa tu ndio itakayokiri na iseme kweli tumeona Mungu wako. Bwana wetu apewe sifa. Daudi akasema agikinyithia. Bwana wetu apewe sifa. Kama vile wewe ushaimba hiyo wimbo ama ushanena, usakiri ama unangoja kukiri. Bwana wetu apewe sifa. Ati Mungu agikinyithia magũrũ makwa ihiga igũrũ. Kwa hivyo miguu yake akasimamisha miguu yake mwambani. Kusemaje? Pahali hakuna utelezi. Bwana wetu apewe sifa. Kama haukuwa unaweza kukula lunch, unakula breakfast, hata lunch unakula na jioni unakula chakula. Bwana wetu apewe sifa. And it's not for your sake, it's not for your name to be glorified. Bwana wetu apewe sifa. Sio wewe uonekane, ni kwa ajili ya jina lake Bwana liinuliwe. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo Daudi akasema ati agĩũka agĩkinyithia magũrũ makwa, miguu yangu Mungu akaja na akanitendea, akakanyagisha miguu yangu mwambani. Kwa hivyo saa hiyo it's only praise and worship. Bwana wetu apewe sifa. Ni kuimba, sio kilio tena. Saa hiyo ni kumshukuru, saa hiyo ni kumuinua. Bwana wetu apewe sifa. Wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe, nĩ wĩkĩte wega. Bwana wetu apewe sifa. Daudi akajua na akaona kumgoja Mungu kuna mazao gani, na sio kumgoja Mungu tu, ni kumgoja kwa zaburi. Bwana wetu apewe sifa. Sio kusema tu tunaenda safari, usiende tu wengine wanaenda. Bwana wetu apewe sifa. Simama, na ndio Mungu akija akusimamisha kama vile alisimamisha Daudi, akasimamisha miguu yake mwambani. Bwana wetu apewe sifa. Unasimama. Watoto wako walikuwa hawaendi shule, walikuwa wakifukuzwa kila wakati, walikuwa na shida. Bwana wetu apewe sifa. Hayo yote inasahaulika. Mimi nafurahishwa na Mungu sana. Mambo wakati mwingi ukiwa na shida, hata ikija Mungu akanyakisha miguu yako kama vile alivyombariki ama vile alivyotendea David. Bwana wetu apewe sifa. Mambo yote ushaurika. Bwana wetu apewe sifa. Mambo hata saa ingine haukumbuki jambo ulipitia sana la shida. Bwana wetu apewe sifa. Mungu anakupatia neno mpya, Mungu anakupatia kinywa mpya ya praise and worship na kumshukuru Bwana. Ndio wale ambao hawajatendewa neno la Mungu linasifiwa. Praise the name of the Lord.
Tatu kwa Kiswahili.
Akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndiyo sifa zake Mungu wetu. Wengi wataona na kuogopa, nao watatumaini Bwana.
Akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndiyo sifa zake Mungu wetu. Wengi wataona na kuogopa, nao watamtumainia Bwana. Watamtumaini Bwana. Bwana wetu apewe sifa. Akatia wimbo mpya kinywani mwangu. Saa hii sio kilio. Saa hii sio kuuliza Mungu anataka wewe na nini, ama anataka kufanya wewe na nini. Wewe ulifanya kazi yako, ulimngoja Bwana kwa zaburi. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo ulifanya kadri na mapenzi ya Bwana, ulifanya kama vile Mungu alivyokuagiza. Na sometimes salvation ni kama watu, na ndio sababu inaonekana kama wengi wanaona kama ni ujinga wale wako katika dunia. Bwana wetu apewe sifa. Juu ukimngoja Bwana, nilikuwa nafikiria juu ya jambo ili hata kumngoja Bwana ni kukaa kama mtoto. Bwana wetu apewe sifa. Na Yesu akisema ufalme wa Bwana, wale watakapoingia katika ufalme ni wale wanafanana na watoto. Bwana wetu apewe sifa. Kukaa katika wokovu saa ingine inakuwaga inaonekana hata mtakaa na mtu na hata kuelewa. Bwana wetu apewe sifa. It's not very quickly kukuelewa hata kama hayuko rohoni. Bwana wetu apewe sifa. Hata kuelewa atashindwa. Leo ni Sunday, kesho ni Monday. Kwani hilo jambo wangeambiwa Sunday waende tena waambiwe Monday? Bwana wetu apewe sifa. It's not very quick to be recognized. Bwana wetu apewe sifa. Pengine uwe katika roho. Atashindwa. Hii Sunday si ni leo tu, usiku moja tu umeisha, tena wako huko. Bwana wetu apewe sifa. Agĩkĩra kanua gakwa rwĩmbo rwerũ. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo saa hii sio kilio, saa hii ni kumshukuru Mungu. Hapo nyuma ilikuwa saa yote ni kupiga magoti. Saa hii unapiga magoti ukimshukuru Mungu na kumwimbia. Bwana wetu apewe sifa. Saa hii ni kufanya Mungu ainuliwe kwa ule ushuhuda uko nayo. Bwana wetu apewe sifa. Sio kuona kama ule ushuhuda utasaidia mwingine ukija unakaa nayo pale. Bwana wetu apewe sifa. Ni kuja na kukiri matendo ya Bwana, ndio jina lake likainuliwe. Praise the name of the Lord. Agĩkĩra kanua gakwa rwĩmbo rwerũ. Bwana wetu apewe sifa. Hata nasi tutaimba wimbo mpya. Bwana wetu apewe sifa. Atatia wimbo mpya ndani yetu. Bwana wetu apewe sifa. Najua kuna in this life kuna yule anayegoja, kuna yule ametimiziwa, kuna yule sasa anataka kusikia kutoka kwako. Bwana wetu apewe sifa. Ndio akachukua hatua ya imani. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wakati wewe ambaye umetendewa, wewe ambaye umenyamaza, Mungu hajakutia hiyo wimbo mpya ikufaidi wewe peke yako. Bwana wetu apewe sifa. Mungu amekuweka huo wimbo mpya ndio ukafaidi wengine, ndio ukasimamisha huyo mwingine pahali wewe unafanyia kazi. Bwana wetu apewe sifa. Sio Mungu anakuambia mtoto wangu siku hizi ni mgonjwa, mtoto wangu mambo inaenda hivi kwa boma yangu, na unamwangalia tu hivi unamwambia ni sawa. Bwana wetu apewe sifa. Take a step of faith. Bwana wetu apewe sifa. Na kwanza ni kunena. Bwana wetu apewe sifa. Kunena kutoka kwa kinywa chako, because you have been given power and authority. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo Mungu atatia wimbo mpya katika kinywa chako. Na ni wimbo gani? Ni wa sifa. Na ndio uwe unamsifu Bwana, uwe unamuinua Bwana, uwe unaambia Mungu ni asanti. Bwana wetu apewe sifa. Wakati unamshukuru Mungu, wakati unainua Bwana, wengi wengi wataingia katika salvation, wengi mioyo yao itainuka. Bwana wetu apewe sifa. Kuna wengine wameokoka lakini hawajasimama. Bwana wetu apewe sifa. Lakini utawasimamisha.
Hilo jambo ambalo wewe unaona ni dogo, kuna mwingine anaona ni kama mlima. Bwana wetu apewe sifa. Hilo jambo wewe unaona tu ni kunena na kinywa. Hilo jambo wewe unaona hata unaingia kwa nyumba unakuta mtoto wako akitetemeka na unainukia hiyo roho ya ugonjwa. Bwana wetu apewe sifa. Kuna mwingine ulala usiku nje. Bwana wetu apewe sifa. Sababu hajui, hana siri. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo wewe ukishawekwa wimbo mpya ndani yako, ni ujue kumuinua Bwana. Bwana wetu apewe sifa. Ngai ngocane naruo. Andũ aingĩ marĩonaga ũguo na magetigĩra magwate kwĩhoka Jehova. Bwana wetu apewe sifa. Wengi wataona na kuogopa, nao watamtumaini Bwana. Bwana wetu apewe sifa. Wakati mitume walikuwa wanakaa katika ukumbi wa Suleimani, Bwana wetu apewe sifa. Neno la Mungu linatuambia Mungu aliandamana pamoja na wao, walitenda makuu na wakafanya miujiza. Bwana wetu apewe sifa. Neno la Mungu linaniambia ati hata wengi hawakuwa wanataka kutangamana na wao. Bwana wetu apewe sifa. Hawakuwa wanawakaribia. Bwana wetu apewe sifa. Walikuwa wanaona kuna Mungu ndani yao. Juu mengi ilitendeka, mengi ilionekana, waliona kwa macho yao. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo ikawa Mungu akatenda mengi kupitia wana wake. Bwana wetu apewe sifa. Nao hao watu, andũ aingĩ marĩonaga, watu wataona matendo ya Bwana kukupitia wewe. Bwana wetu apewe sifa. Praise the name of the Lord. Ukitendewa na Mungu hautaficha. Bwana wetu apewe sifa. Kwani utajenga nyumba ndani ya nyumba ingine isionekane? Bwana wetu apewe sifa. Ukinunua TV kama haukuwa redio lazima uitoe nje. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo watakuwa wakisema ciana ciake itiroka gwakwa rĩu. Bwana wetu apewe sifa. Sababu ameona. Bwana wetu apewe sifa. Neno linasemaje? Andũ aingĩ marĩonaga ũguo magetigĩra. Bwana wetu apewe sifa. Nawe huyo mtu ambaye anakiri watoto wako siku hizi hawaendi kwake, watoto wake saa hii hawaangalii TV kama vile watoto wa mchungaji walivyokuwa wanaangalia kwa dirisha. Bwana wetu apewe sifa. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Mungu, ulimngoja Mungu kwa zaburi, naye Mungu akakutendea. Wakati Mungu alikutendea, wimbo mpya ukawa umesimama kwa kinywa chako. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo ni kumsifu Bwana, ni kumwimbia, ni kutoa ushuhuda. Bwana wetu apewe sifa. Nao wengi, yule ameingia katika madhabahu ya Bwana siku ya leo, ambaye moyo ataingia kama moyo wake umeinama. Bwana wetu apewe sifa. Kuna mwingine ako tu pahali hapa na moyo wake umeinama. Bwana wetu apewe sifa. Atatoka na wimbo mpya. Bwana wetu apewe sifa. Hata yeye ataenenda akisema ni Ngai nĩekaga. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo wakati unangoja Mungu kwa zaburi, ukimgoja Mungu kwa zaburi, Mungu akisikia kilio chako juu ya kumgoja kwa zaburi, Mungu akikutendea, watu wengi, sio mmoja, sio mtu mmoja, neno la Mungu linasema watu wengi. Bwana wetu apewe sifa. Watu wengi wataona hivyo na wataogopa. Bwana wetu apewe sifa. Wengi wataona na kuogopa, nao wamtumaini Mungu. Kwa hivyo kupitia hiyo shida yako, Bwana wetu apewe sifa, wengi watasimama. Kupitia huo ushuhuda wako, wengi watasimama. Kupitia huyo kumwinua Mungu, wengi watasimama. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo wakati wataogopa, wataanza kukuuliza, nĩkũ ũthiaga? Mwathani arogocwo. Wekire atĩa nĩgetha thĩna ũyũ ũgũthire? Wekire atĩa nĩgetha mwana ũyũ ahone? Mwathani arogocwo. Wekire atĩa? Ulifanya nini? Bwana wetu apewe sifa. Ulifanya nini? Bwana wetu apewe sifa. Ulifanya nini? Na wewe utamshika mkono, utamwambia nilimtumainia Bwana. Kuja nikuonyeshe kumtumainia Bwana kivipi. Na wakati utamuonyesha, wakati utamleta katika kanisa la Victory, wachana naye, hautakuwa Mungu wake. Bwana wetu apewe sifa.
Wachana na yeye, ukishamuingiza pale, wachana na yeye, Mungu wake amtawale. Bwana wetu apewe sifa. Wacha kumfanya Mungu wake. Umemleta leo, kesho unamwambia mwende Runda. Ukimleta leo unamwambia kesho mwende pahali pengine. Bwana wetu apewe sifa.
Kwa hivyo ukishatendewa wimbo mpya utasimama. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo nitujue vipi? Nitujue kumngoja Bwana, tutamngoja vipi? Na ni wewe utamngoja Bwana, hautangoja Bwana wewe na nyumba yako ati nyinyi mkiwa wote. Wewe haujui Bwana yako ako vipi. Sima ngojea Bwana na Mungu ataja. Ukimngoja Bwana saa ingine unaombea bwana yako. Bwana saa ingine anaombea bibi yake. Tunaombea watoto. Nayo nyumba kwa jumla, Mungu anakuja na anatia
wimbo mpya ndani yenu.
Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo ni kumjua na ni kumngoja Bwana, sio kumngoja tu, kumngoja Kutoka siku ya leo najua Mungu atatia wimbo mpya katika vinywa vyetu.
kumngoja Bwana, kwa saburi.
Wengi watamjua Bwana, wengi watasimama, na ninajua wengi hata wale hawaogopi Bwana. Bwana wetu apewe sifa. Watamuogopa kukupitia wewe. Bwana wetu apewe sifa. Au ataogopa Mungu huyo ambaye hamuogopi kupitia matendo yale Mungu
atakuwa amekufanyia ama yale amekufanyia siku ya leo.
Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo wengi watatamani, wengi wamekataa kuja katika madhabahu la Bwana juu ya matendo yetu. Bwana wetu apewe sifa. Nilikuwa naambia jamaa mwingine tunafanya kazi na yeye, nikamwambia wewe umefanya vipofu wengi sana wasione.
Ni vipofu wa mwili, sio wa kiroho. Bwana wetu apewe sifa. Nikimwambia hivyo alikuwa anacheka sana.
Nikamwambia wewe, wale vipofu umefanya wasione ni wengi.
Akaniuliza vipi?
Nikamwambia huyo kipofu anakaa pale anangoja mtu amletee mkate. Anaenda nyumbani akiwa na mikate 5 na anaenda na 500 nyumbani.
Bwana wetu apewe sifa.
Lakini wewe uko na macho, wewe uko na miguu, wewe uko na mikono, na kila jioni ukirudi kwa nyumba
unapitia hapo kwenye hiyo vipofu kama ni wawili. Bwana wetu apewe sifa. Unaenda ukisema umuthi ndĩire ranji nĩ bahati. Bwana wetu apewe sifa. Niĩ ona tiga no mũnyaka-rĩ ingĩinũka magũrũ. Bwana wetu apewe sifa.
Hawa vipofu wanaulizana, ni unaigua, unasikia huko ambao kwa wale wanaona vile yale wanapitia. Bwana wetu apewe sifa. Wale wako na macho wanapitia gani? Ranchi walikula kwa bahati, kipofu wako na mikate 10. Wale hana kitu kwa mfuko amekiri na ako na macho na ako na miguu. Kipofu ako na 1000 ama 500. Kipofu anaambiwa huyo mwingine, na wewe unaniambia tuombe tuenende katika hiyo ulimwengu, watu wanakula kwa bahati. Bwana wetu apewe sifa.
And that's how we are today in a spiritual world. Bwana wetu apewe sifa.
Tumefanya wengine wasione, wasifunguke macho. Bwana wetu apewe sifa. Tunalia mbele ya wengine ambao wanataka kufunguliwa macho. Bwana wetu apewe sifa. Tunalia, tunatoa ushuhuda wa giza, tunatoa ushuhuda wa kushindwa kila wakati. Na yeye anaona afadhali kuimba kama wewe ni mwokovu na unalala njaa.
Bwana wetu apewe sifa.
Kanua,
it means a lot. Bwana wetu apewe sifa in a spiritual world. Bwana wetu apewe sifa.
Kwa hiyo sisi tunafanya wengine wasifunguke macho na wanaapiana kuna kwetwethia. Ulikuwa unaniambia twende kanisa sana na niende niokoke. Oh, niwe nalala njaa kama huyo. Bwana wetu apewe sifa.
Hadi neno linaniambia ni usiku moja tu, kesho yake kuimba hosana na haleluya. Bwana wetu apewe sifa.
Kwa hivyo how you talk, how you behave, how you do. Bwana wetu apewe sifa. Lile ambalo unakiri yale matendo tunafanya huko nje, tukipitia na tukikana wale ambao hawaamini
wanakuangalia sana, macho yao itafunguka kama saa yote ni kilio. Bwana wetu apewe sifa. Mungu na kusiwe hivyo ndani yetu in Jesus name. Bwana wetu apewe sifa. Ebu watu wengi wakasimame. Ebu wale wamefungika macho ya kiroho. Bwana wetu apewe sifa.
Wale ambao hawajaokoka, hebu waone ufalme wa Bwana. Saa ingine we don't hatukai. Saa ingine unaweza kutana na mtu na anakukopa pesa na una hata shilingi moja. Bwana wetu apewe sifa. Let us be glorified by God. Hata kama hauna kitu, Bwana wetu apewe sifa. Petro na Yohana wakawa hawana hata pesa, hawana senti, hawana nini, lakini wakamkuta kiwete ambaye alikuwa anakaa nje ya sinagogi. Bwana wetu apewe sifa. Na wakati yu kipofu, tumaini lake tu ilikuwa pesa, na akaona hawa sasa vile wako smart, wakiingia katika ile dhabahu watanipatia 100 ama 200. Bwana wetu apewe sifa. Lakini akamwambia sisi hatuna pesa. Akamwambia ithuĩ tũtirĩ na thendi, tũtirĩ na mbeca na tũtirĩ na thahabu, no tũgũkũhe kĩrĩa twĩna na wĩtware thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana wetu apewe sifa. Hebu kwa hivyo, hebu tusiwe ati tutaanza kuonekana tumeng'aa juu tumejaza mifuko yetu. Bwana wetu apewe sifa. Reke tuonekanirwo nĩ Ngai. Hebu Mungu akatung'aishe katika wema wake, katika ufalme wake. Sasa hiyo umeng'aa, umekula na umeshiba, lakini mwingine akikuona wewe ndiye unajua yale unapitia, lakini Mungu anakufanya unafanya. Si wana wa Israeli walipewa mana ya kila siku? Bwana wetu apewe sifa. Si waliambiwa wasichukue ya kesho? Because God is a God for all this day and the day tomorrow. Bwana wetu apewe sifa. Leo akikupatia, ubaya wetu, chakula iko kwa meza ni saa 7, hata huwezi shiba kwa ile deli yake. Bwana wetu apewe sifa. Hii au chakula. Praise the name of the Lord. Hii au chakula na hakuna miujiza ulifanya ndio upate hii. Bwana wetu apewe sifa. Na unauliza kwa ile deli yake. Kwanza kula hiyo. Bwana wetu apewe sifa. Mungu akapatia wana wa Israeli mana na wakaambiwa wasiweke hata ya kesho. Sauli Mungu alikuwa anajua kesho yake watakula nini na atawafanyia vipi. Mungu ambariki tukijua kumngoja Bwana, na sio kumngoja tu, ni kumngoja kwa zaburi. Tuombe.